Sad news. Nina taarifa ambazo sio nzuri kumuhusu mwanadada Agnes Gerald almaarufu kama Masogange au vipi? Nikukumbushe tu jina la Agnes Masogange lilikuwa ni moja kati ya majina yaliyopo kwenye list ya watu wanaohisiwa kujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya. List ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, list ambayo ili make headlines kinoma mnamo mwaka jana, na kutokana na ushahidi ambao walipatikana nao Agnes Masogange, kesi yake ilikuwa bado ipo mahakamani hadi leo hii na kuendelea kusikilizwa au vipi? So taarifa ambazo sio nzuri zikufikie kwamba asubuhi ya leo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemhukumu mwanadada Agnes Gerald ambaye ni video queen kifungo cha miaka 3 jela ama kulipa fine ya shilingi za Kitanzania milioni 1.5 kwa kupatikana na hatia ya matumizi ya dawa za kulevya aina ya heroin pamoja na oxazepam au vipi? So taarifa sio nzuri kwa wadada wa Bongo Movie, mafan wa Agnes Masogange and stuff like that au vipi? So nikukumbushe tu pia Wema Sepetu, mmoja kati ya wadada ambao wana fan base kubwa sana kipande hiki cha plus 255 Bongo Tanzania, ni mmoja kati ya wadada ambao pia wana kesi ambazo zinaendelea kusikilizwa katika mahakama hiyo, na very soon naye tunaweza kusikia hukumu yake, ikiwa leo April 3 tumeweza kuisikia kesi ya mwanadada Agnes Masogange, so tutegemee very soon kuisikia hukumu ya mwanadada Wema Sepetu. Nini maoni yako kwa hukumu ya Agnes Masogange leo? Drop comment yako hapo chini, mimi napita nayo kama kawis mwanangu, usiache kubonyeza subscribe. Endelee kukusanua mastori makali kila siku hapa hapa Tanzania Trends. Ciao.